Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutupitia tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI. TEAM ZARI wameweza kuposti hapa video ya mwanadada Hamisa Mobetto ambaye inaitwa Mlua, video ambayo sasa hivi ina 3 months ago. Wanamfuatilia tu, yani kila engo wao lazima wapite. Yani Hamisa hawa watu watamfuatilia mpaka mwisho wake wa uhai kwa sababu alisababisha Zari the Boss Lady akakosa furaha. Yani wao wanachokitaka labda endapo Diamond akiamua akisema kwamba arudiane na Zari the Boss Lady, huenda wanaweza kumsamehe, huenda, lakini I'm not sure, lakini huenda wanaweza kumsamehe wakasema kwamba sasa bahati yako Zari amerudi kwa Diamond, sasa kuanzia leo tumeacha kukuongelea. Lakini hawa watu jinsi wanavyoonekana wanaweza wasimsamehe kabisa, zaidi ya kuanza kumrushia maneno akasema kwamba oh, kiko wapi sasa? Ulifanya ukaroga ukataka Zari the Boss Lady asirudi kwa Diamond, sasa kashapata nafasi karudi tena. Kiko wapi sasa? Kiko wapi ulichokuwa unataka Zari the Boss Lady aishi kwa mateso, aumie, ateseke, anyanyasike? Kiko wapi sasa ndugu yangu? Unajua zile wao walichokifanya, wamechukua hiyo video ya mwanadada Hamisa Mobetto ambayo inaitwa ni Mulua, ikiwa na views sasa hivi ni 128,000, 128,000 views. Ndio hii video ndani ya miezi mitatu imeweza kukusanya. Wakaja hapa wakaanza kumcheka kweli kweli, wakasema kwamba wewe na wale followers wako ambao upo nao Hamisa tukumbuke ana followers wengi, ana followers zaidi ya milioni 10. Steven anaelekea milioni 11. Kwa hiyo anasema kwamba followers wale ambao yupo nao na hii video ameweza kushare kwenye page yake ya Instagram zaidi ya mara moja, lakini bado tu hana views wa kutosha. Hana views wa kutosha. Yaani views alionao ndo hao na followers milioni 10. Jamani, followers ni tofauti na views na watu wa YouTube. Kwa sababu pia subscribers ambao yupo nao ni tofauti na followers ambao yupo nao. Subscribers ambao yupo nao YouTube ni wachache sana kulinganisha na followers ambao yupo nao. Na kuna watu wengine ambao wanakushabikia wewe kuangalia jinsi unavyovaa, lakini sivyo hawakushabikii jinsi wewe unavyoimba. Kwa hiyo kuna watu ambao wanampenda Hamisa Mobetto kulingana na mtindo wake wa maisha, kuvaa kwake, picha zake zile, si ni aje, lakini sio kumpenda Hamisa Mobetto kuimba. Ana mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia kwenye page yake ya Instagram, lakini kwenye YouTube unakuta hana mashabiki hao. Kwa hiyo TEAM ZARI mimi naweza nikasema kwamba Hamisa Mobetto mashabiki zake ni wale ambao wanampenda kwa sababu ya mtindo wake wa maisha, lakini hawampendi kwa sababu ya kuimba kwake. Ndio maana utaona kina Kalima Story ni mashabiki zake, lakini pia kwa sometime wanakuwa wanamwambia kwamba Hamisa Mobetto kwa kweli kwenye kuimba una force tu, kwenye kuimba hauwezi. Kwa hiyo TEAM ZARI wenyewe wanakuambia kwamba followers ndio utakiwa pia upate views wengi. Anasema kwamba supporting her flopping music, views milioni 10 lakini followers milioni 10 lakini unapata views 100,000 ndani ya miezi mitatu, alafu unajiita wewe ni msanii mkubwa na wewe ni star. Wapi? Kwa star upi ulionao? Huyu akaja mwambia kwamba kikweli mdomo wake nachekaga tu, angalieni huo mdomo ulivyo. Hapa wametegeshea Hamisa akiwa anataka kufumba fumba na imba imba hivi, waka screenshot, halafu wakaja wakaposti ile kuendelea kumcheka Hamisa. Hamisa ambacho hicho kitu ambacho ashawafanyia watu atajuta, inabidi ajage aombe msamaha siku moja. Nishagamwambia sana kwamba Hamisa, kama kuna kitu ambacho kuwafanyia hawa watu inabidi uje uombe msamaha siku moja, waambie jamani, naombeni mnisamee, mimi nilikosea, mimi nilikosea sana. Kwa hiyo naombeni mnisamee na maisha mengine yaendelee, kwa sababu inaonekana hawatakuja kukuacha mpaka unaingia kaburini. Watakusema, watakuchamba, watafanya nini mpaka mwisho wa uhai wako. Kwa hiyo bora ukaomba msamaha yakaisha. Lakini pia hawajaishia hapo, TEAM ZARI hawajaishia hapo, wameenda wakafika wakapost tena picha nyingine. Hii ni picha ambayo Diamond Platnumz, ilikuwa ni I Am Zuchu kama sijasahau. Hii nguo ambayo amevaa Diamond, Diamond anasema kwamba hii suti alishonewaga na Hamisa Mobetto. Kwa manake wao pia kama vile bado hawaamini amini kama Diamond kweli nguo alishonewa na Hamisa Mobetto, lakini alikuwa amependeza na Diamond Platnumz akawa proud akasema kwamba nguo hii nilishonewa na Hamisa Mobetto. Ni nguo ambayo nimeshonewa na baby mama wangu Hamisa Mobetto, na ilikuwa ni story kubwa sana kikweli kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakaanza kumsifia, watu wakaanza kuongea mara hivi, Diamond kumbe bado anaonyesha anampenda Hamisa Mobetto.
Kufikia mpaka hatua kwenda kushonewa nguo na Hamisa Mobetto, kwa bado inaonekana anamtaka, bado wanapendana kwelikweli. Unasema huyu akaja akasema kwamba Hamisa hana nyota, hana bahati, hana bahati ya kupendwa, anajilazimishaga tu, lakini ndo hivyo, ukosha mkataa, na atafosi sana vitu lakini hatofanikiwa. Atafosi sana vitu lakini hatofanikiwa. Lakini yeye sasa hivi tunaona anaishi maisha yake, ana pesa zake, ana miradi yake, ni ambassador mkubwa, halafu hana majivuno na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa TEAM ZARI, lakini nakwambia kwamba wewe ndio ulisababisha yote Diamond akashindwa kuwa na Zari the Boss Lady, kwa hiyo hatuwezi kukupenda. Na mziki wake anafanya. Hamisa mziki anafanya, by the way, si kama anautegemea kwa 100% kwamba mziki wangu nautegemea uje unitoe, hapana. Hamisa mziki wake kama jinsi anavyofanya yeye ni kama vile ni kitu ambacho anakipenda kutoka moyoni, kwamba anapenda mziki hivyo, lakini sio kwamba eti anapenda kuimba kabisa, anatamani kuwa msanii mkubwa, anatamani kufanya nini nini, hapana. Hamisa mziki ni kama tu ni kitu ambacho kiko damuni, lakini ategemee mziki ndio umtoe kwenye maisha. Kwa sababu unajua kuona hata amepanga shows kwamba nikafanya show sehemu fulani, nikafanya hivi na hivi, hapana. Yeye mziki anafanya tu kama vile burudani, ni kitu ambacho kiko moyoni hivyo tu. Kwa hiyo wale wote ambao mnafikiria Hamisa labda ana njaa, anatamani kufanya mashows, anafanya nini nini ili apate pesa, yeye hayuko hivyo. Ana invest kabisa, anatoa pesa, anatoa video kali, lakini hana mpango wa kufanya mziki ndio iwe biashara yake, ndio iwe kitu chake cha kumuingizia pesa. Yeye ni mtu wa fashion, yeye ni brand ambassador, yeye ana duka lake. Kwa hiyo manake hivyo vitu vinamtosha kabisa kuingiza pesa. Lakini pia ukimhitaji kwenye kuigiza anaigiza, ukimhitaji kuwa video vixen anakuwa video vixen. Kwa kuna vitu vingi ambavyo yeye vinamuingizia pesa. Hamisa Mobetto si kitoto. Sio kitoto kwa kweli, yuko vizuri sana. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, ni sio mwongeaji sana. Wewe comment hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata info zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea makengele unagusa mara moja, maanake hapo wewe unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kukusogezea update wewe mwanafamilia wa Tugeza Online, ili uendelee kuenjoy kabisa mziki mzuri, uendelee kuenjoy taarifa kutoka kwetu sisi wana Tugeza Online. Tukutane baadaye endapo Jah akijalia. Naitwa Kelly, kama kawaida ndo mtu wa taarifa wako wa kipekee kila siku. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Chao.